Amrani anaweza kufanya vitu consistent. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Kwenye soka au kwenye kuchambua soka?
Kwenye kuchambua soka.
Nifikiri kwenye soka, kwa sababu kwenye soka tupo si kama hivi tumetoka kuangalia mechi ya Yanga na Al Hilal. Kwa hiyo hata hivi mimi kwenye uchambuzi nimewamisi. Yeah.
Tuambie, Al Hilal wamekuja na comeback ambayo pengine mashabiki wa Yanga hawakutegemea. Umeona nini kwenye vipindi vyote viwili?
Kwa kweli ni moja kati ya mechi ambayo kwanza ilikuwa na ushindani na tactical, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji sana maarifa. Unajua kuna kipaji na maarifa ni vitu viwili tofauti. Na ndio sababu experience huwa inakuwa na thamani kubwa, kwa sababu mchezaji ambaye ni experienced, achana na kipaji, lakini huwa anatumia maarifa sana. Sababu ukiangalia mechi ya leo ni moja kati ya mechi ambayo maarifa yametumika kwa kiasi kikubwa sana, kama ambavyo ulimuona Bernard Morrison kipindi cha kwanza alivyokuwa na madhara kwenye safu ya ulinzi ya Al Hilal. Mipira yote ambayo alikuwa akiipata, uliona yeye ndo alikuwa anaongoza kwanza kufanyia foul, lakini pia ndio alikuwa anaongoza kwa ku create chances. Lakini yale ni maarifa, achilia mbali kipaji alichokuwa nacho, ni moja kati ya kitu ambacho Al Hilal inaonekana walikuwa wanajua sehemu gani za kwenda kuziba, na ndio sababu ukaona kabisa mtu kama Fiston Kalala Mayele ndio alifunga goli ile pale, hakuna mtu alikuwa ametarajia. Lakini katika ile mipira pasi za kipindi cha kwanza karibuni almost ndio Yanga alikuwa amedominate mpira, lakini kwa Al Hilal walikuwa wamejikita more defensive, walikuwa wamejikita sana kwenye kulinda kulikoni kwenye kushambulia. Lakini mabadiliko waliyofanya Al Hilal na hata mabadiliko ambayo waliyofanya Yanga kipindi cha pili, wameonekana Al Hilal kipindi cha pili walinufaika zaidi, na ndio sababu ukaona wakadominate na achilia mbali goli walilofunga, lakini pia na hata kukosa nafasi za wazi, kwa sababu kuna magoli mengine ambayo yalikuwa yanasababisha kama ni magoli, lakini goalkeeper akaweza of course, yani wamaliziaji wa Al Hilal hawakumalizia vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha jinsi ambavyo Al Hilal kwenye kipindi cha pili walifanikiwa zaidi kwenye mbinu kulikoni Yanga ambao kipindi cha kwanza walitakiwa waweze kumaliza kila kitu kipindi cha kwanza.
Walishangilia wachezaji wa Al Hilal mechi tu ilipomalizika. Pengine Ibenge alibadilisha wachezaji na kuingiza wale ambao walikuja kuisumbua safu ya ulinzi ya Yanga. Alifanikiwa wapi Ibenge?
Ukiangalia Ibenge kwa wachezaji ambao walioingiza ile substitution ambayo walifanya, ile substitution ya kwanza wachezaji watatu walioingia, uliona kabisa kuna mchezaji mmoja namba 10 alikuwa kavaa jezi. Unaona kabisa kwamba kuna alichokuwa ameongeza kwenye kipindi cha pili kwa substitution ile, alikuwa ameongeza spidi, na ndio sababu ukaona kwenye sehemu ya kiungo walikuwa wamedominate, kwa maana ya waliofanyia mabadiliko walikuwa ni wale ambao wanaweza kucheza total football, kwa maana ya wanakwenda kushambulia in numbers, wanarudi pia kulinda in numbers. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Ibenge alikuwa amenufaika nacho, kwa maana substitution aliyofanya ilikuwa ni wachezaji ambao wanatoa mchango kwa muda wote, kwa maana timu inapokuwa na mpira wanashambulia, lakini timu inapoteza mpira pia wanarudi nyuma. Wakati mabadiliko ya Yanga ukimfanya mtu kama TK Tuisila, unaona kwamba accuracy rate ndio bado hajakuwa katika usahihi, yani wa kupiga pasi za mwisho, unaona bado haipo katika kiwango, hakuwa katika kiwango kile ambacho pengine watu walikuwa wamemzoea.
Yanga wamefanikiwa kutengeneza nafasi nyingi za magoli lakini hawakuweza kuzitumia. Je, kitu gani Profesa Nabi atakiwa akiongeze ili kufanya vizuri?
Ni kweli, na uharaka, kwa sababu kuna mipira mingine, kwa sababu kuna cross kwa mfano ilipiga ilikuwa ni Faridi, ile cross unaona kabisa kwamba Fiston Kalala Mayele yani ni angejirusha tu, kwa sababu cha msingi ni kuingiza mpira nyavuni, lakini anachelewa kufanya maamuzi. Kuna mpira mwingine ambao alikuwa amefanya counter attack, akawa yeye Mayele pamoja na Bernard Morrison. Sasa option either ampe Bernard Morrison, na ilikuwa 2 against 1. Unakuta sasa kwenye decision pale ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba pressure waliokuwa nayo inawezekana ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto za kisaikolojia ambazo zinaonekana walikuwa nazo kutokana na pressure ya mechi hii hapa. Lakini katika hali ya kawaida pressure ni kitu cha kawaida, kwa sababu mchezaji ambaye ni experienced player, pressure ni kitu ambacho unatarajiwa kuwa nacho na kuweza kuihold ili uweze kuwa na kiwango chako kile kile ambacho huwa unacheza hata kama mechi haina ushindani wowote.
Wengi wanaamini lolote kwenye mpira linawezekana. Unaiona Young Africans ikienda kupindua meza kule Khartoum, Sudan?
Of course katika football it's not over until it's over. Ni kweli kwamba chote kinaweza kutokea kwa sababu Al Hilal wao psychologically wanaona kama wana enjoy, wanafanikiwa kwa sababu kama hivyo yani wao wanaona kama wanafanikiwa. Kwa hiyo hiyo automatically determination maana yake ni kwamba itakuwa kubwa sana katika mechi wanacheza nyumbani, kwa sababu hata mechi ya kwanza utakumbuka walifungwa 2-1 na St George's. Walifungwa 2-1, wakaenda pale Sudan wakashinda 1-0, wakavuka goli la away. Kwa hiyo katika mechi hii hapa kwa wao unaona wanashangilia kwa maana ya psychologically wanaamini kwamba nyumbani huwa hatoki mtu. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kwa Yanga pia wanatakiwa wachezaji wajengwe kisaikolojia kwamba matokeo yanapatikana sehemu yoyote, kwa maana determination walikuwa nayo pengine kipindi cha kwanza, yani waanze nayo kule wakiwa Sudan kama vile wako katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kikubwa huwa ni swala la saikolojia ambalo huwa lina mchango mkubwa sana wa determination na mchezaji kujitoa. Lakini pia kingine, hata kuchagua aina ya wachezaji. Unajua kuna mechi moja kati ya kitu ambacho huwa kinatofautisha wachezaji, achilia mbali talent, huwa ni behavior. Behavior, tabia ni moja kati ya kitu ambacho ndio wanaita tips: technical ability, intellectual, personality na speed. Kwa hiyo kwenye personality ni moja kati ya maeneo ambayo huwa yanatakiwa kuzingatiwa kwenye mechi kama hizo, kwa sababu kuna mechi huwa nakumbuka hata makocha wakati ule wanatufundisha wanatuambia okay, na hata baadaye na wewe ukifanya kozi ya ukocha baadaye ukianza kufundisha unaona kabisa kwamba kumbe kile ulichokuwa unafundishwa mwalimu alikuwa ni sahihi. Kuna mechi mnafundishwa mnasema twende tukacheze mpira. Kuna mechi mnafundishwa mnasema twende tukapambane kucheza mpira. Kwa hiyo mechi ya away hiyo ambayo tutakwenda kucheza na Al Hilal itakuwa ni mechi ya kwenda kupambana kucheza mpira.
Mwalimu
Yanga kwa muda mrefu wametulia, wanashindwa kutumia kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza. Pengine kwenye mechi hii ya leo wanatakiwa waende na kitu gani kwa ajili ya kubadilika kwanza kupata?
The only way wanasema yani magoli area goals, magoli ya mapema. Na kwa mechi ya away ukitaka kumchanganya mpinzani wako ambaye anacheza katika uwanja wa nyumbani, mara nyingi sana huwa ukimfunga goli la mapema psychologically huwa inakuwa na manufaa sana kwako. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Nabi kitu ambacho anatakiwa kukifanya sasa hivi, ndio anaweza kuwa na option nyingine, lakini the best option huwa ni area goals, kwa sababu ukimfunga goli la mapema mara nyingi sana kisaikolojia na idadi ya washabiki ambao wanakuwepo mara nyingi sana huwa wanakuwa wamechanganyikiwa. Sasa kwenye kuchanganyikiwa mpaka warudi kwenye mchezo huwa inakuwa half time, na ikishafika half time maana yake tayari kipindi cha pili huwa wanasema huwa ni kifupi sana kipindi cha pili. Ndio ni 45 minutes, lakini huwa ni kifupi kwa sababu ya yani mpaka mchezaji arudi kwenye mchezo dakika zinazidi kwenda, ikifika dakika 70 inakaribia ya 80, ya 90 mpira umekwisha. Kwa hiyo the only approach ambayo unatakiwa kuitumia ni hiyo ya kufanya mashambulizi ya mapema, ili wakifanikiwa kupata goli la mapema itakuwa na mchango mkubwa sana ya kuweza kuvuka, kwa sababu sare kama itakuwa ni sare ya bila bila itawanufaisha Al Hilal ambao tayari wao wana goli la away ambalo hata kwenye hatua ya kwanza kwenye preliminary stage walivukia kwenye goli la away.
Amesema Mwalimu Ibenge anawafahamu kina Lomalisa, kina Bangala, kina Mayele, walikuwa vijana wake na ni wachezaji wazuri. Amemtaja pia Faisal Salum, anawafahamu.
Yeah.
Kuna faida ya mwalimu kuwafahamu wachezaji hawa kuliko Nabi ambavyo anawafahamu wa Al Hilal?
Inajulikana Ibenge alishazungumza kuanzia mwanzo, amewafundisha wachezaji wengi, alisema wachezaji wote key players ambao wako Yanga yeye kawafundisha, kwa hiyo anawajua. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho ndio hapo hiyo tactical advantage ambayo mwalimu Ibenge anaweza kuwa nayo sasa kwa wewe mpinzani, sasa unatakiwa kusurprise kama una plan B ambayo yeye hakuwahi kuitegemea au kuitarajia. Ni moja kati ya kitu ambacho huwa kina manufaa sana kwa wewe kwa mfano kwa mwalimu Nabi akiingia na approach ambayo Ibenge hakutarajia, ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kumnufaisha mpaka baadaye Ibenge anakuja kurudi sawa sawa akili tayari alikuwa kashanufaika yeye. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.